Yes, tunakwenda Zanzibar siku ya kesho kwa ajili ya Kombe la Muungano asubuhi. Tunaondoka na timu yetu yote kule na tunaamini inshallah tutapambana kuchukua ili kombe ikiwa ni sehemu pia ya maandalizi ya mechi zingine za ligi kuu ya NBC. Kamera inaloa eh? Au iko safi? Ya basi tuendelee. Hao wengine mic za kamera zao na kamera hapa za shilingi elfu
Wamekimbia kimbia. Nimesikia wakisema msimu huu ana makombe matatu yamebaki mpaka sasa hivi.
Wewe mnakuja kuja kwenye interview na kamera zenu za shilingi 75,000.
Eh? Eh.
Mvua kidogo tu mmekimbia. Angalia Asha Kabuga. Napiga inyeshe, Asha Kabuga yupo.
Ipige maradi kabisa.
Piga na maradi.
Ili ifidie.
Mwambia Asha wenzako wameondoka wote, eti iko safi. Bana haya.
Mwenyekiti, huko kwenye muungano nyinyi mnaendaje? Ni full mkopo?
Tunaenda full mkokosha. Hatuachi mtu hapa. Hata wagonjwa ambao wanakaribia kupona wataponea Zanzibar. Hatuachi mtu sisi. Full team inakwenda Zanzibar. Full team.
Ni kwa kutambua pia threat yao kwa sababu wanaenda full team.
Threat ipi yani kwenye mpira wetu? Kuna threat ya Yanga?
Hamuwaoni kama threat Simba?
Nani yani threat?
Yaani nyinyi hamuoni Simba kama ni threat kwenu nyinyi? Baada ya ile ambayo ilichezwa pale Zanzibar, ile adabu ya Zanzibar ambayo iliisha suluhu.
Lipi lipi?
Hamuioni pia kama ni threat Simba Sports?
Hao wanajitutumua tu. Mimi nataka nikupe swali wewe jepesi na unijibu kama mtu wa mpira. Baada ya mechi ile ya Zanzibar, uliwaona tena Kolo kwenye performance ile kwenye msimu huu? Usinipe mfano wa mechi nyingine ambayo Kolo amecheza kama alivyocheza Zanzibar. Nije mfano mmoja tu nitajie bana, baada ya mechi ile waling'aa tena mechi fulani. Moja tu nitajie. Na kuhesabia dakika hapa.
Ile Azam, ile dabi ya Azam
Wewe mwenyewe una uhakika ya ile ndio ujue hawa mabingwa wa kujitutumua hao.
pamoja na Azam FC.
Sasa Farid tushajua kodi ilipo. Sisi tunajua kwa nini wanajitutumua siku ile. Tunajua kodi ilipo. Waje inshallah. Waje. Yaani tunajua kabisa nini kilifanyika. Wakajitutumua. Waje. Waje tena. Yaani waje. Tunajua sisi yani nini kilifanyika, wakaja wakajitutumua pale na sisi tulikuwa tuko chini. Tunajua kabisa yani. Inshallah waje. Sisi hatukosei mara mbili.